Tumerejea. Hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii hapa ni ST Bongo. Okay, Gelly wa Rhymes, ukapotea Arusha.
Yeah, baba.
Miaka ilikuwa ni miaka miwili nadhani iliyopita.
Yeah.
Picha zako za harusi na shemeji yangu yule, mashallah, Mungu kamjalia, mrembo sana.
Yeah. Yeah.
Ndoa fulani amazing. Ilifungwa wapi ile ndoa?
Yeah. Ile ilikuwa ni Arusha.
Okay.
Ilikuwa ni Arusha. Nilienda Arusha kwa sababu mimi upande wa mama yangu wengi wako Arusha. Tuna family business kule ya mambo ya vyakula na nini.
Ah.
Yeah, ambao tunaifanya wote kule.
Kwa Arusha ni nyumbani kabisa.
Ni nyumbani kabisa, yani ukiachia mambo mengine ya kwenda kule kukaa, lakini upande wa mama yangu karibia wote wako kule.
Yeah. Okay.
Na wanajishughulisha na mambo ya restaurants na chakula, na mambo ya vyakula na kiwanda cha kutengeneza nyama, sausage, wings hizi, umeona.
Aha. Ah.
So nilienda kule pia kwa ajili ya kupata experience ya hivyo vitu, kwa sababu ndugu zangu wengi walikuwa wananiambia bana, jaribu bana kufanya na hivi vitu, huu muziki wako wewe utaufanya tu.
Business.
Yeah, yani ndo maana ni for almost 4 years, 5 years nilikuwa niko Arusha.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ni uamuzi mgumu sana kwa mwanamuziki ambaye unajua center muziki ni Dar es Salaam, kwenda Arusha kufanya kitu kingine.
True. Na kufanya kitu kingine kabisa. Yeah, niligoma na nilishaitwa muda mrefu sana.
Ah.
Kwa sababu hapa katikati kuna vitu vingi vitokea kwenye my life ambavyo ndugu zangu wakawa wanaona sasa huyu anaenda wapi? Umeona? Mama zangu wadogo hao sasa. Wakawa wanajaribu kunipa njia nyingine, umeona? Nilipitia heartbreak moja kubwa sana. Nilikaa tu, yeah, mwanamke wangu tu akaniambia
Ah. Afu wewe na Hemedi mnaumizwa sana.
sana sana. Alafu sisi tunaonekanaga sisi ndio tunaumiza watoto wa watu, lakini sisi ndio tunaumizwa.
Ehe, yako ilikuwaje? Afu ndio mnaumizwa nyinyi. Ilikuwaje heartbreak ambayo huwezi sahau?
Hii nilipigwa tu message na mwanamke ambaye nimezaa naye mtoto wangu wa pili.
It's over. Ah. Okay.
Aliniambia tu bana, I think it's over between me and you.
From nowhere.
From nowhere hujafanya kitu chochote, hujamkosea, you are in a good terms. Ana ma password ya Instagram, ana kila kitu. So kile kipindi nilipitia, kama ilikuwa ndo kula unga, kuingia kwenye mapombe, kwenye madrugs ya aina yote, ningeingia kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye pia tuna hustle naye. Umeelewa? Anafanya naye vitu vingi, namshirikisha close, yani alikuwa hadi mapassword yangu nini nampa kwenye msiba mama yangu, yeye ndo ameshika msalaba, you know, stuff like that.
Yeah. Mtu close sana. I say.
Ndugu zangu wote wanamjua.
Ay.
Na baada ya mama yangu kufa, yeye ndo akapata mimba ya mtoto. Kwa hiyo it was like a blessing. Lakini ikatokea. So nilipitia wakati mgumu sana.
Okay.
Yeah.
Message imeingia na alikwambiaje?
Aliniambia tu I think it's over. Afu kisa kilikuwa cha kijinga tu.
Eh.
Ilikuwa tu ni birthday yake. I mean rafiki yake, ufupi tu nikwambia, yani ilikuwa ni birthday yake, rafiki yake akatuma zawadi, akaniambia bana, wewe rafiki yake naye ni kabila moja mimi na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia bana, Gelly bana, naomba mpelekee shemeji, mpelekee wifi zawadi, lakini kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa siko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia naomba wewe ujifanye wewe ndio umempa. Umeelewa eh?
Ah.
Kwa hiyo mpelekee kwa sababu sitaki kaka yangu ingie aibu bana, birthday ya mama tena force nini.
Patupu.
Kwa hiyo nikampelekea, lakini tena baadaye kumbe yule akaenda kupeleka maneno kwamba nilipo. Kwa hiyo yule akafikiria kwamba umenidanganya, imetumwa hela kununua vitu hivi, kweli siku kama hiyo on my birthday unanifanyia kitu kama hicho.
I say. Eh.
Sasa mbona huyu kanibadilikia wakati yeye aliniambia hivyo? But ilikuwa sio kosa kubwa la kusema we have to break up.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo akaja tu bana, I think it's over between me and you.
Kwa simu.
Message, nikamwambia you serious?
Eh.
Nikajua utani. Nikamwambia okay. Hebu ukiwa uko serious nirudie. Akarudi tena akaniambia wewe maji yashamwagika bana. Mimi naona I need to find myself. I need a new start in my life. So please, naona this is over between me and you. Oya, nilidata.
Nacheka kama mazuri.
Hebu imagine mtu ana password na mmechenjiana hata password za Instagram.
Ah.
Like bwana hizi bwana wewe tumia. Umenelewa? Bwana naomba wewe maisha ndio hivi yani. Mimi na wewe tuko openly. Umenelewa eh? She's been there on, yani kwenye my mama's funeral yeye alikuwepo.
Yeah.
Ndugu wote wamempenda. Mama zangu wa Arusha sometime wanaongea nao, wanamuita na kanao. Umenelewa? So ilikuwa painful, ikafikia stage na kunywa sana.
Ah, ukawa mlevi mzee.
Nilikuwa nakunywa sana that time. Nilipitia kipindi kigumu muziki, nika career yangu mwenyewe nikaa siipendi.
Washikaji zangu akina Bob Maneke wanaambia bwana njoo studio Jelly tufanye kitu hichi na hichi. Nilikuwa yani nilitokea kwanza kuchukia muziki.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kina keep time, lakini every time nikienda kwenye studio unajikuta hauna mood ya kufanya kitu unachokipenda. Unajua hiyo ni kitu kibaya sana.
Sana.
Yaani ile career yako unayoipenda unaichukia.
Unaichukia.
Umeelewa? So mimi nikawa nina washikaji tu mzee, ni mabata manini. So nikaja kupataga ajali kubwa sana. Nilipata ajali, so ajali ya gari ilikuwa right off.
Ya gari.
So nikaumia kwa ndani kwenye miguu na makovu mengi sana.
Ah, ulikuwa unaendesha wewe au nani?
Nilikuwa naendesha, I was drunk.
Wapi huko?
Nilikuwa natoka Masaki narudi Mikocheni kwa bibi yangu.
Umelewa?
Nimewaka, nimekunywa pombe.
Okay, ulikuwa umewaka kidogo.
Sasa sijui kwa nimelewa. Lakini si unajua tena uruhusiwi kuendesha gari ukiwa umelewa.
Yeah. Sure. Yeah.
So nikapata ajali kubwa. Hiyo ajali ndio ikasababisha sasa ndugu zangu wa Arusha wakasema no way, huyu jamaa hatuwezi kumwacha. Na walikuwa wanajua huyu anapitia hii stress, inabidi kwanza achane, asikae mazingira ambayo ya namna nini na hii sijai kuongea kwenye interview yoyote.
Tutampoteza huyu. Ah. Okay.
Sijai kusemaga na nobody knows.
Sijaisikia kweli hata mimi.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndo akasema bana tufanye juu chini, nikatumiwa tiketi ya ndege, nikamwambia bana njoo. Mama wangu mdogo akaniambia tu Mungu amrehemu mama mdogo anaitwa Auntie Jane, naye amefariki vijuzi kati, lakini huyo ndo alichange my life. Nikaweza kusustain muziki na maisha mengine. So aliniambia njoo Arusha, njoo tu mwanangu tembee. Nikamwambia Auntie Jane mimi siko poa. Ambia njoo bana, usha recover kidogo.
Yeah.
Basi akanilipia tiketi ya ndege nikaenda. Kufika kule akaanza kunionyesha sasa, bwana unaona kuna kampuni hapa tunayo hii. Kwa nini usiwe marketing wangu? Mimi nataka tu wewe face of the company. Nenda tu hotelini, ongea na watu, fanya hichi na hichi. Mzee, kipindi hicho mimi sielewi yani, unaona biashara yani, huyu ni pastor gani tena za kwa marketing, umeelewa?
Yeah.
Kumbe tayari anajaribu kuniondoa kwenye
Anataka ku keep busy.
aniondoe kwenye ile fikra na mazingira ambayo nimeyazoea.
Eh.
Mimi hapo nafikiria nakaa tu wiki moja na rudi zangu da. Huko mwanangu Emedi anasema, mwanangu vipi? Oya geuka. Umeelewa eh? Kwa sababu naye alikuwa anajua anapitia hiyo stress.
Okay.
Umeona eh? Too bad. Nilipofika Arusha sana najaribu kubadilisha mazingira. Kumbe yeye ana date na mchizi ambaye alikuwa mshikaji wetu mimi na Emedi.
Ah.
Naye yuko huko kwa Arusha.
Ah.
Kwa hiyo nimekaa tu naona mzee ki status kimepita huko, loving the weather of Arusha. Huyu jamaa kanifuata tena huko. Umeelewa?
Huu uchokozi sasa huu.
Yaani nikasema kuda dadadeki. Unajua yani nilikuwa naona sasa hii mama mdogo akaniambia mwanangu wewe chill bana, hivi vitu vya kawaida kwenye mapenzi na kwenye mahusiano kama haya, wewe just calm down, jua kwamba kwenye mahusiano yote lazima umove on, lazima ukubali ukweli ambao unauona.
Ah. Yeah.
Iliniwia vigumu, lakini namshukuru sana anti yangu Auntie Jane aliniweza kupambana na mimi. Uweze amini Sky akaniambia sikiza wewe chill. Unataka kufanya nini? Nikamwambia bana anti yangu mimi nahisi nikikaa huku labda niwe naandaa event za wasanii kwa sababu ndio vitu ninavyoviweza. Wewe ni support, mimi nitie mpunga, niwe naandaa event na waleta wasanii, nafanya show na gawana na club, basi mimi nahisi ndio hicho kitu naweza kufanya kwa sababu sasa hivi siko tena na focus ya kufanya muziki. Akaniambia sawa. Akanitia hela. Nikaandaa event moja inaitwa White Party.
Yeah.
Nilifanya sehemu moja inaitwa Le Patio. Nilimuita Wema Sepetu, nikamwita na Emedi. Hiyo event ilijaza sana. Umeelewa?
Ikakulipa.
Usiku wa ile ilinilipa vizuri. Wakina Emedi wote waliridhika wakaondoka fresh, umeona. So from that night ndo akili yangu ikaniambia sasa you can move on. You can make money.
Ah. Yeah.
You see, tuliza akili yako. Basi nikawa nafanya kazi ya marketing kwenye kampuni ya anti yangu. Naenda kabisa hotelini fresh, watu wakiona kule watu wanaisha, hey, Gelly wa Rhymes uko Arusha. Wakiona bwana manager yupo, manager anaanza kuongea naye kuhusu mambo ya marketing, bana sasa bana sisi tuna kampuni yetu bana, tunauza wings, tunatengeneza, tuna package vizuri, kwa hiyo inakuwa kweli.
Eh.
Sky huwezi amini, nikaanza kuzoea, nikaanza kurudi kidogo sasa yani najiona sasa narudi taratibu. Basi na kuna anko wangu mwingine mdogo wao na mama yangu anaitwa Chris. Tuka come up na idea, bwana tufungue restaurant. Kwa tuka design ki container fulani tukakiwekea vimatairi. Nitakutumia pictures.
Yeah, sure.
Umeona, tukafungua restaurant yetu inaitwa Majani Grill.
Ikawa ni sehemu ambayo Arusha watu wanakuja kula mzee fresh. Kwa hiyo nikajikuta najifunza vitu vingine, nikaanza kujifunza kupika kwenye upande wa barbecue.
Ah.
Nikikutolea marination hapa ndugu yangu utasahau.
Hatari, uko vizuri.
Nitakuja kuwafanyia ndugu zangu hapa siku mkiboreka, nitawafanyia nyie, tafuteni tu nyama wanangu.
Eh. Hatari, hatari.
Umeona? Ankongo kwa hiyo nikaintroducewa kwenye maisha mengine kabisa tofauti na muziki.
I see.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ile ndio ikanifanya nika get over it, nikaanza maisha mengine, na mpaka leo hii namshukuru sana anti yangu na anko wangu Chris kwa sababu walipambana na mimi niondoke kwenye stage fulani, na wakaniambia sasa hivi you can move on, unaweza ukaoa, umeelewa?
Mm. Yes.
Kwa hiyo kwenye makazi hayo, kwenye kufanya mishe zangu ndo nikajikuta na mimi nimeoa, nikafanya maisha mengine, umeelewa? Na mpaka leo hii narudi kwenye mziki, najua kabisa ninachokifanya.
Mm.
Watu wengi walikuwa hawajui sababu ya mimi kukaa kimya kwenye mziki. Hii ndo nimeiongea leo. Mara nyingi tu wanasema nipo na mishe zangu nyingine, lakini Sky today nimeongea ukweli kwamba sababu yangu ya kustop mziki kwa muda mrefu since 2018 ilikuwa ni nilikuwa na rekodi tu, yani na rekodi, you don't feel shit, yani una rekodi tu, yani unafanya, unaitwa kwenye collab unafanya, lakini hiyo ndio ilikuwa sababu.
Yeah.
Lakini imenikuza, imenifanya nimekuwa strong, imenifanya nimekuwa responsible. Leo hii hata siongelei mabaya, nikashindwa kuimba, mimi na uwezo wa kurun restaurant, na uwezo wa kufanya hata mapishi, umeelewa?
Mm.
Ni kitu ambacho nacho upande mwingine tofauti na mziki. So nashukuru sana familia yangu kusimama na mimi mpaka leo natoa nyimbo mpya hii na I'm ready kutoa back to back. So that was my story ambayo watu wengi walikuwa hawajui.
Na hii miradi kwa mfano hiyo restaurant bado yupo Arusha inaendelea?
Yeah. Yeah, Majani Grill tulifunga kwa sababu ya corona 2020, lakini Dodoma tuna nyumba ambayo tunataka tufanye, tufungue tena Mungu akijalia, lakini still hicho ni kitu ambacho nataka nikifanye.
Ah, yeah. Okay. Mhm.
Kuna stage tu nikimaliza kwenye mambo yangu ya muziki nikifanya fanya kidogo nitaifanya kwa sababu experience nayo, nimeshafanya hiyo kazi, naona kabisa ni kitu ambacho naweza kukifanya.
Okay.
Yeah.
So umerudi da rasmi.
Yeah, nimerudi da.
Na mke wako yuko wapi?
Yeah, yeye yuko Arusha.
Okay.
Yeah.
Na watoto wangapi na yeye?
Mmoja.
Okay.
Yeah.
So mi namfahamu binti mkubwa yule Queen ana miaka mingapi sasa hivi?
Yeah, Queen, yeah. She's 10 anaenda 11.
Oh, mkubwa, umekuza mzee.
Yeah. Muda mrefu sana, yeah.
Na kwa sababu yule namjua tangu kitambo.
Kitambo, yeah, true.
Yani kwa sababu mimi na mabinti wawili, binti yangu wa kwanza nafahamu ile love niliyokuwa naye wakati yuko peke yake.
Yeah.
Nataka nijue kwa sababu kwa kuona tu ulivyokuwa ukimpost, ulivyokuwa unamuelezea, sijui alibadilishaje maisha yako.
Alibadilisha maisha yangu kwa alinitoa kwenye ujana kuwa a man, from a boy to a man, kwa sababu kipindi nampata nilikuwa yanki sana.
Yeah. Mhm.
Umeona, na nilikuwa sijali yani, umeelewa? Lakini since the way anapokuwa, the way mama yake alipokuwa ananiambia kuna vitu vinahitajika. Yeye mtoto wangu anakaa Morogoro.
Mhm.
So nilikuwa napata muda mchache sana kuonana naye. Umeona, mpaka leo yuko Morogoro. Kuna kipindi tu tulipata drama kidogo na mama yake, tukawa tuko sawa, lakini hizo zipo, mnagombana, kuna vitu vidogo, kuna time unakuwa, kuna kipindi ndio hicho nilikuwa siko vizuri kabisa yani.
Baby mama drama hizo zinaeleweka kabisa. Yeah.
Sometimes baby mama anaweza kwambia bana nahitaji kitu hichi, hauna, haelewi. Umeona? Lakini still alikuwa ni mwanamke ambaye ananipa nafasi ya kutafuta. Bana Jelly, wewe tafuta, ukipata kumbuka una mtoto wako. Umeona? Na alikuwa ni kipenzi cha marehemu mamangu, huyo mtoto wangu wa kwanza.
Mm.
So nashukuru Mungu, nilikaa muda mrefu sikuonana naye pia. Kutokana na hayo mambo unaona unajikuta muda unaenda hujaonana naye, lakini juzi kati hapa nilienda nikaonana na mtoto wangu.
Okay.
Amekuwa mkubwa, tukaongea vitu vingi sana, umeelewa?
Yeah.
So hiyo naona vitu vingi sana vimebadilika kwenye maisha yangu sasa hivi. Ndio maana naweza hata kuconcentrate na kufanya vitu vingine sasa hivi ambavyo viko mbele yangu, sasa vitu vya sanaa na vitu vingine.
Na so kwa ujumla una watoto wangapi?
Mimi right now na watoto watatu.
Wa watatu.
Mtoto wa kwanza ndio huyo Queen ambaye nimezaa na mwanamke wangu wa kwanza, wa pili ndio huyu pasua kichwa, watatu ndio huyo nimezaa na mke wangu.
Mhm. Okay, sawa.
Yeah.
Sasa aliyekuumiza ndio hivyo amekuzalia mtoto, na kuna wakati inabidi kama baba uende kumsalimia. Nataka nijue sasa hivi uhusiano ukoje na the heartbreaker.
The heartbreaker.
Maana alikuondoa relini mzee.
Kwanangu, yani wewe bora yani wewe kupigwa kitu kizito cha mapenzi, uchomoki. Yaani umeelewa bebe hapo kupiga. Wajua wanaume unaweza kumwacha dema kidema kikwacha wewe tukio la kwa gazeti sana. I say so huyu mtoto tuko poa. Tunawasiliana vizuri, lakini namshukuru pia kwa sababu ya hate ambayo ipo between us.
Bado ipo?
Kuna hate ambayo haiendelei. Yani haiyo, yani hatuwezi kuwa, yani tushajaribu kupatana lakini it's not there.
Ah.
So mamangu mkubwa ambaye anaishi Ujerumani nimwambia bana mama, tutakuwa tunaongea mimi na wewe lakini tuna mtoto wetu pale. So in case of anything naomba vitu vidogo vitu nini mimi nitakuwa kama nikikutumia wewe utaipresent pale.
Ah, wewe hutaki kabisa kuwa na contact naye.
No, sio kwamba sitaki, lakini it's too much.
Yeah. Mm.
Unajua kabisa yani afu it's not her yani the whole family yani tuko sawa yani.
Mm. Oh, okay.
Umeelewa? The parents na nini, umeelewa? So sitaki kuinterfere sana kwa sababu nahisi inaweza nikawa kitu ambacho kitani attack tena, nitaanza kurudi kule, umeelewa?
Yeah. Yes.
So naacha kwanza mtoto akue. Mimi baba yake atakuja kunitafuta tu na nitamwambia sasa hivi ana miaka 4 nahisi.
Ana umri gani sasa hivi? Mm.
Miaka 4 ya. So atakuwa tu na nitamwambia kwamba I love you.
Mm.
Sina chuki na wewe wala nini. Lakini ile time ilikuwa natakiwa kwanza vitu vikae tofauti. Acha nitafute hela, acha niwe vizuri kwanza. Acha nitengeneze empire ambayo najua watoto wangu mwisho wa siku watakuwa proud.
Yeah. Una muda gani hujamuona mtoto wako wa pili?
Yeah. Wa pili ni kama I can say like 3 years since he was 1.
3 years. Okay.
Yeah. Na I tried a lot kutaka tuwe sawa.
Mm.
Lakini ukijaribu in 1 month, 2 month mmezenguana yani. Umeelewa ile? Yani kila ukitry kufanya kitu kikae sawa, hakikai. So nikaona anyway, ngoja kwanza niwe vizuri. Namshukuru Mungu vitu vinaenda poa. Na mimi nakaribia kufungua production yangu ya mambo ya filamu.
Okay.
I mean, last month nienda Dubai nikanunua baadhi ya vifaa vya production.
Mm.
So nataka nianze na mimi kufanya kazi kama producer in a very serious way.
Kazi zako kama producer. Yeah.
Nataka nisaidie watu, vijana wenzangu ambao nao wana hustle, wana dream ya kuwa waigizaji wakubwa, wana dream ya kuwa wanamuziki.
Mm.
Hiyo ndo target yangu mimi na mshikaji wangu Emedi.
Okay.
Nimwambia bana, tushafikia stage right now, we need kusaidia watu wengine. Akanambia ndugu yangu bana, sisi tunaweza tukafanya. So kuna brother anaitwa Aslam, jamaa ametusupport, bana fanyeni wadogo zangu, fungueni kampuni, anzeni kufanya kazi.
Yeah.
So nikaenda Dubai nikanunua vitu. So mdogo mdogo Sky, nahisi naweza kusema dream yangu.
Mm.
Unajua unaweza ukadream kwa somebody afu ukapata dream nyingine kwenye hiyo hiyo dream yako.
Kweli.
So dream yangu itakamilika nikianza kuproduce vitu vyangu na kusaidia wananchi na raia ambao wanahitaji sana kusaidiwa kwenye sekta ya sanaa. Yeah.
Nimependa kitu kimoja hapo kwamba angekuwa mwingine angesema nikajichanga nini nikaenda Dubai alafu Aslam akasauliwa.
No.
Alafu baadaye unashangaa bro vipi, unaona?
Yeah, no.
Nimependa hiyo kuwa open.
Aslam ni kaka yake Fidovato.
Ah.
Yeah, Fidovato.
Na ulifahamiana naye Arusha bila shaka au?
Fidovato mdogo wao mwisho mimi ndo nimemuoa.
Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo Arusha msinizengue.
Nilikuwa naye hapa Fido kuna siku.
Yeah.
Okay, kumbe. Kwa hiyo uko na ulinzi wa kutosha, hamna mtu atakuzingua Arusha.
True, yeah. Amna, alafu wale jamaa huwezi amini ni watu poa sana.
Sana.
Yaani ni watu cool kinoma yani. Yaani in the world ni watu cool sana, lakini tu kuna misingi yao tu usipoenda nao sawa utawaona wakorofi. Lakini mimi nakaa nao fresh kabisa yani kama brother Aslam ni mtu poa sana, ana love sana, umeelewa?
Yeah. Mm.
Lakini ni watu ambao wana misingi na wana principles zao za maisha ambazo usipoenda nao sawa ndio utamuona bana, mbona Fidovato mkorofi? Mbona anapiga watu, anafanya, lakini sio kweli. Mimi na chill naye tunataniana kabisa, oya vipi, fresh, na mimi ni mtu wa R&B, mtu wa hip hop.
Mm. Yeah.
Umeelewa eh? He's a cool brother yani. Unaweza kukaa naye fresh kabisa yani.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, so tunasapotiana na vitu vinaenda.
Okay.
Yeah.
Oh, so mi na wengine bila shaka watakuombea sana hii ifanikiwe, kwa sababu umesha prove kwa kiasi kikubwa sana katika part ya uigizaji, uko vizuri sana. So I hope vitu vingi vizuri vitakuja.
Yeah, true. Vitaenda. Na kitu kingine on top naweza kuongezea ni kwamba mi nimeona wasanii wakiwa na DM, "Jelly, tunapenda kuigiza bro, naomba tusaidie, naomba tusaidie."
Yeah.
Sasa nikiangalia mimi mwenyewe bado na hustle, umeelewa? Bado na mimi natengeneza hiyo kitu, umeelewa? Kwa hiyo kuna kipindi mimi nilikuwa naandika script kwa Emedi.
Ah.
Yeye wakati tuko washikaji, Emedi anaigiza, mimi nafanya muziki, hivyo hivyo tuko pamoja. Tunaandika script, tuna script mbili nishaziandika za series zetu.
Okay.
Ambao moja inaitwa Me and My Girlfriends na ambao ni Me and My Girlfriends, ambayo hiyo nimemwandikia Emedi lifestyle yake nini, nimeweka vitu humo.
Me and my girlfriends.
Na nyingine inaitwa Brotherhood ya pamoja mimi na yeye. So tayari hizo ziko tayari kuanza kuzifanyia kazi, lakini support nitakayoitoa kwenye hizi series tukianza kushoot, nitachukua vijana ambao wanataka kujulikana, wanatamani kutimiza ndoto yao ya kuwa waigizaji.
Wow. Yeah.
Nitadili na watu kwa sababu tayari karakta mkubwa Emedi yupo, mimi nipo, umeelewa? Tutapata tu supportive character wachache wanaojulikana, lakini wengi tutachukua vijana ambao wana ndoto za kufika mbali na kuhakikisha wanatimiza ndoto zao kwenye upande wa uigizaji. Yeah.
Kwa hiyo mzigo uliofuata Dubai upo tayari.
Tayari kila kitu.
Lini unaufungua na kazi zianze?
Very soon, very soon. Tunachosubiri sasa hivi tu ni vitu vidogo tu vya kumalizia ambavyo kwenye kampuni ni kama kupata sehemu nzuri, umeelewa?
Okay. Yeah, ofisi.
Ofisi kidogo, kupata watu editors, umeelewa?
Yeah.
Watu ambao tunaweza tukaanza kufanya nao kazi. Lakini kila kitu kiko tayari na ni muda tu tuweze kuanza kufanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo mko partners na Hemedi. Kampuni inaitwaje?
Niko partner na Emedi, inaitwa Sayari.
Sayari.
Sayari Films Lab.
Wow, amazing.
Yeah.
Yani naona kabisa the future is bright.
So yeah, kwa sababu Emedi pia ni mtu ambaye tulikuwa tuna discuss sana kwamba Emedi imefikia stage right now kwa age yetu tumefikia na kwa vitu ambavyo tumefanya kwenye kuprove kwenye tasnia ya mziki na uigizaji ni vitu vikubwa. Emedi ni mwigizaji mkubwa sana, umeelewa?
Sana, sana, sana.
Na mimi ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo nikamwambia tu, mwanangu, tufanye kitu chetu sasa hivi, umeelewa? Ndio unaweza kupata deals ambazo kama kweli zinakuingizia hela ndefu, nenda bro kafanye kazi, lakini kama ni hela ya kawaida tu, right now inabidi sisi tuproduce vitu vyetu, umeelewa? Na tusupport watu kwa sababu sisi wenyewe tumesapotiwa hivyo hivyo, umeelewa?
Yeah, kweli, kweli.
Kwa hiyo na yeye yuko tayari kuweza kuanza kufanya kazi, so anytime tunaanza kufanya hizo issue zetu, na I hope nitasaidia na nitakuwa hiyo dream yangu.
Okay.
Mimi naweza kuambia hela ni kitu ambacho tunatafuta, lakini kwa maisha ambayo nimepitia na the way ninavyoona wasanii wanahangaika kutaka kutoka kupata jina, kutaka kutoboa, umeelewa? Watu wengi wanapenda sanaa, lakini watu wengi wanapigwa pini. Watu wengi wanapigwa pini sana, wasanii wengi wanapigwa pini. So nataka nisaidie watu, that's my dream. Nataka niwasaidie vijana wenzangu kwenye swala la uigizaji na mziki pia, Mungu akinijalia niweze kuhakikisha wamefika sehemu fulani na wao wamekuwa kama sisi pia.
Yeah.
Yeah.
Yaani unachokisema na imagine tu uko kwenye DM vijana wanalia vipi na unawasaidia vipi kama hujajiandaa.
Wengi na DM nyingi. Yeah, na inaniuma mtu anakudm afu unaona siwezi kumsupport huyu jamaa, lakini naweza nitafanyaje, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
So kama tayari nimeshamaliza kununua vifaa, nitasupport sana vijana wawe tayari tu, yani tutaenda sawa.
Okay.
Yeah, true.
Okay. Interesting. Kwa upande wa muziki, Falling ndo hii hapa.
Yeah. Yeah.
Tafadhali naomba uiangalie kwenye channel yake ya YouTube sasa hivi ili uweze kuona alichokuja nacho, lakini naamini pia huko una mengi yanakuja.
Mengi yanakuja bana, kuna nyimbo nyingi, kuna project za kwangu mimi Falling nimeanza, na nilivyoenda Dubai pia nimeshoot video nyingine.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kwa sababu niliona kuna picha huko na modo fulani hivi, nikaangalia kwenye Falling sijamuona. Ile ni ile jiwe jingine lile.
yeah, no. Ile jiwe lingine baada ya mwezi linadondoka.
Aha.
Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi zinakuja za pamoja mimi na Emedi kama Papi Nation, za kwangu mimi kama mimi. So watu wawe tayari sasa hivi kwa movement nyingi sana za sanaa. Kwa hiyo naomba tu wanipokee kama walivyonipokea mwanzo. Najua nilikaa muda mrefu sana na nimepata DM nyingi, message nyingi, bana Jelly vipi, mbona nafasi yako ipo? Wewe unaweza kurudi mzee ukafanya wonders.
Kweli.
So walikuwa hawajui napitia vitu gani, umeelewa? Lakini for the first time kwenye interview nimeongea ukweli.
Umefunguka ukweli.
Umeona?
Nilipitia vitu vingi sana hapo katikati, lakini right now naanza kuachia madude, wawe tayari tu.
Okay.
Yeah.
Amepromise ahadi nyingi kubwa na vision yake ni kubwa sana. Nilichopenda ni kwamba lengo lake ni kusaidia industry, kusaidia vijana ambao wanahangaika huku na huku, wana talent, nani atamsaidia au si, au nani atawasaidia? Kwa hiyo lengo lake ni zuri sana. Mimi nikutakia kila la heri Jelly, all the best. Naamini mengi makubwa na uko na vision, uko na focus, utafanikiwa sana.
Yeah, true. Yeah, namshukuru Mungu na thanks hata wewe kwa kunialika hapa. Hii ni big platform right now.
Yeah.
I guess hata Watanzania wengi ambao pia walikuwa wamenimisi, hawajaniona muda mrefu, I guess kupitia hapa kwako bwana Sky, I mean kupitia Chill na Sky watapata kujua vitu vingi ambavyo walikuwa vijui kuhusu mimi na wawe tayari.
Yeah. Absolutely. Sawa sawa.
Your boy is back.
The boy is back, Jelly is back. Fanya hivyo kuweza kusikiliza ngoma yake Falling. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nami hapa. Asante sana. Tukutane kwenye show nyingine hii ya Chill na Sky hapa hapa ST Bongo. Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.